The Bodyguard, wengine wanamuita Kipala, ni moja kati ya bodyguard ambaye anatumia akili yake kubwa, lakini kama ulitazama vizuri episodi hii hapa utakuwa umegundua kwamba mbali na ubodyguard, Mr. Frankie ana kipaji kingine, ni mshauri mzuri sana. Kuna ushauri ambao ameutoa kwa Makonde pamoja na Full Tank kuhusiana na namna ambavyo wanaishi humu ndani, wamekuwa wakiharibiana, hasa Makonde. Makonde gubu lake na chanzo kikubwa ambacho kinamfanya wachukie Frenki pamoja na Full Tank ni kwamba ana tamaa, yani kiufupi ni kwamba anahitaji kila kizuri kinachotokea humu ndani basi kimkute yeye, na anaona kabisa kwamba anakwenda kuishi maisha magumu humu ndani kwa sababu yeye hajaruhusu ama hajafungua moyo wake kuamini ama kuishi katika kuridhika kwa kile anachokipata kidogo au kikubwa. Sasa pia nimeona kuna namna ambavyo this time Mr. Makonde amevuka mipaka yake kwa sababu amekuwa ni mchonganishi, kitu ambacho naona kabisa kitakwenda kumfanya aingie kwenye ugomvi mzito na Mr. Bodyguard, na kwa hapo mimi sitakuwa na msaada naye. Sasa nikuombe tu kwamba kabla haujaanza kutazama vizuri na kuelewa uchambuzi huu, nikuombe uweze kubonyeza neno moja tu, neno moja tu, subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, na mimi ninayekuletea uchambuzi huu unaweza ukaniita Anova. Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo nilikuambia hapo awali ni kuhusiana na kile ambacho Mr. Frankie ameweza kuambia ndugu zake ya kwamba wanatakiwa waishi kama ndugu, kwa sababu humu ndani wanapita tu, hawatakuja kufanya kazi kwa ajili ya kufanya nini, ya kupewa sifa na bosi wa hii nyumba. Lakini kuna kitu ambacho nimeona kuhusu Mr. Full Tank. Unafikiri kwamba Mr. Full Tank ni mtu ambaye ni salama kwenye hii nyumba au amekuja kwa ajenda tofauti na upishi anaokuja kuufanya humu ndani? Kwa sababu amekuwa ni mzungumzaji sana na ni muongo muongo, amekuwa akisema kwamba hii kazi ameifanya muda mrefu, lakini amepitia vyuo mbalimbali ikiwemo vyuo vya wapi, Kampala, sijui wapi, Jamaica huko. Ni uongo mtupu nafikiri, lakini hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kabisa kwamba huenda Mr. Full Tank akawa sio mtu mzuri, huenda amekuja kupeleleza tu namna ambavyo wanaweza wakamteka ama wakamdhuru binti ambaye anaitwa Jeni. Lakini kuna kikubwa kingi ambacho tumekishuhudia kwenye tamthilia ama kwenye episode hii hapa. Nikwambie tu kwamba hii ni Bodyguard. Sasa hapa nianze uchambuzi rasmi. Unajua hapo mwanzoni nilikuwa nakukumbushia kumbushia tu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye tamthilia hii hapa, lakini wakati huu nafikiri itakuwa ni vema kama nitaanza rasmi uchambuzi. Sasa moja kati ya matukio makubwa ambayo yameweza kutokea kwenye episode hii hapa, tukio la kwanza ni kuhusiana na Mr. Frank kugomba ama kuchukizwa na kitendo ama tabia zinazoendelea humu ndani kwa Mr. Makonde kuchongeza ama kutoa maneno ambayo sio, yani kutaka kumgombanisha yeye pamoja na Jeni, wakati Jeni ndo anayesababisha alipwe mshahara, Jeni ndo anayesababisha apate hela ya kulisha familia. Sasa Kipala aliweza kugomba ama Mr. Frank alikasirika kwa sababu anajua kwamba kama ataendelea kumchekea chekea Makonde basi anaweza akamharibia kibarua, na alikuwa sahihi. Lakini tukumbuke mwanzoni kabisa Makonde amekuwa akitumia mbinu nyingi nyingi, amekuwa akitumia njama mbalimbali kuhakikisha kwamba Mr. Full Tank haishi humu ndani kwa kumsingizia baadhi ya vikesi ya kwamba anakuwa akimsema vibaya Jeni, amekuwa akisema kwamba anakula sana ndio maana anatoka kitambi, kitu ambacho kimemfanya hata Jeni akasirike kama uliweza kuona mwishoni mwa episode. Lakini Mr. Frank aliweza kutokea moja kwa moja na kumwambia kwamba Makonde anatakiwa awe makini na kile anachokiongea kwa sababu anaongea pumba, hakuna anachokiongea cha ukweli. Unafikiri kwamba Jeni atamuelewa Mr. Frank au atamwamini zaidi Mr. Makonde yale maneno aliyosema kwamba Mr. Frank pamoja na Full Tank wamekuwa wakimzungumza vibaya sana, wamekuwa wakimtolea maneno machafu huko kando? Sasa nafikiri kwamba girl ambaye anaitwa Jeni hana sababu ya kumwamini Frank ya kwamba alichokuwa kikiongea ni cha kweli, ya kwamba Mr. Makonde amedanganya kuhusiana na kile alichokuwa akimwambia kwamba Frank pamoja na Full Tank wamekuwa wakimzungumzia vibaya, wamekuwa wakitoa maneno machafu kuhusu yeye. After all ni kwamba hii ni episode ambayo nimeipenda sana, ilikuwa na comedy nyingi, mambo mengi ambayo yamewafanya watazamaji muweze kuenjoy. Naamini kama umeenjoy kuitazama episode hii, nikuombe uweze kutoa neno moja tu kupitia comment section ya kwamba ni kipi ambacho kimekufanya ucheke kwa siku ya leo na ni kipi ambacho kimekufanya utamani kuiangalia episode hii mara mara mbili mbili ama zaidi ya mara moja. Kitu ambacho mimi kimenifurahisha zaidi ni kwamba sijawahi kuona hata siku moja Kipampo ama wengine wanamuita Clown. Kwanza kabisa sikujua kwamba Clown ni ndugu yake na Mr. Pasali, lakini kitu cha kushangaza na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba jina lake ni Anastasia. Jina pamoja na matendo anayoyafanya hawafanani hata kidogo. Ana sura nzuri, sura ya kike, mrembo, lakini mavazi yake na mwili wake ni kama mvulana. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni jinsi alivyoliweka hilo ni nini lidela, ni kama alikuwa amevisha mfagio, yani ni kama mfagio ulikuwa ndani, sijaona kama kulikuwa kuna mtu mle ndani. Na hayo ni maneno ambayo sijazungumza mimi, aliyazungumza Chapombe bwana. Sasa kitu ambacho pia nafikiri ni cha msingi zaidi kiliweza kutokea kwenye episodi hapa, na nafikiri kwamba kutakuwa na kitu ambacho kinakuja kutokea episodi inayofuata. Hiki kitu kitakuwa sio kizuri. Wote tumeona namna gani Mama Sala amekuwa akikwepa mara nyingi pale tu Sala anapomuulizia, anapomwambia kuhusiana na mahusiano yake. Wote tunafahamu kwamba Sala ni mwalimu, lakini pia ana kipato kizuri tu, lakini mama anashindwa kumwambia mtoto wake ya kwamba ana madeni. Imefikia hatua mama anataka kutoa uhai wake, lakini kitu ambacho nimekifurahia kutoka kwake ni kwamba aliweza kujirudi na kugundua kwamba hawezi kujiua eti kisa tu nyumba inakuja kuchukuliwa muda si mrefu, hawezi kujiua eti kisa tu ya madeni. Alichonifurahisha mama ni kwamba alijiuliza kama atajiua, je, huu msala atamwachia nani kama sio mtoto wake Sala? So alichokifanya ni kitu ambacho nimekipenda sana, pongezi kwake, lakini niombe tu azidi kukaza moyo konde. Haya mambo yanasovika, hakuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukimwomba vizuri anaweza akakulipa kulingana na jinsi ambavyo wewe uliweza kumwomba. Lakini pia nafikiri kwamba tuachane na huku, tuje tuzungumzie zaidi kwa mtaalam Mr. Full Tank. Full Tank ni mpishi mzuri, anajua kupika, lakini unakumbuka kuna muda alipika chakula na Mr. Makonde alikuja katilia chumvi nyingi mfuko mzima kwenye chakula. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba wakati wa msosi, bosi pamoja na mtoto, nikimaanisha kwamba Jeni, walikisifia kile chakula. Hakuna mtu aliyetoa lawama zozote ya kwamba kile chakula kilikuwa kina chumvi nyingi, na sisi tuliona kabisa kwamba Makonde alitilia chumvi nyingi kwenye kile chakula. Ilikuwaje? Ni kipi ambacho kilitokea? Nafikiri wengi walijiuliza hapo. Sasa nikwambie kwamba usichanganyikiwe, kwa sababu majibu ninayo. Ni kwamba nilikwambia hapo awali ya kwamba huenda Mr. Full Tank naye akawa ni mpelelezi humu ndani, huenda ametumwa tu, na ndio maana muda wote huenda alikuwa akimchunguza na kumfuatilia mwamba ama mtaalam Mr. Makonde, na ndio maana alibadilisha chakula akapika chakula kingine kabisa. Hii ni kitu ambayo unatakiwa kuielewa wewe unaitazama tamthilia hivi au wewe unayefuatilia uchambuzi huu, kwa sababu kama ukuelewa pale, nafikiri hii ni sehemu salama kabisa ambayo utakwenda kuelewa kila kitu kinachoendelea. Je, ni kipi ambacho kinakuja kutokea episode ya 5? Nafikiri kwamba unatakiwa kujua ni kipi ambacho kinakuja kutokea episode ya 5. Mwishoni kabisa mwa episode ya 4 tuliweza kushuhudia kwamba Kipala ama Frank aliweza kuingilia mazungumzo ya Jeni pamoja na Makonde akizuia kuhusiana na yale maneno yaliyokuwa yanamhusu yeye ambayo sio ya kweli. Sasa nafikiri episode inayofuata.